Tumekubaliana hapa kwamba Busokelo lazima iwe ni jimbo ambalo linaongoza kwa kila jambo zuri. Sawa sawa? Busokelo oye! Busokelo oye! Japo kuna tabia moja ambayo sijaipenda kabisa. Tena hii tusiongoze, ni aibu. Wakati nipo kule nimetengeneza marafiki majimbo ambayo ni marafiki na jimbo la Busokelo kwa uwakilishi ambao nilikwenda kule. Sawa? Sasa nikiwa kule nikasikia habari ambazo si salama hata kidogo, sio afya. Nitamkaribisha kamanda ataeleza swala la ulawiti kwa watoto. Ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Ukiona ardhi inanena ni kwa sababu ya dhambi ambayo imetendwa na kizazi hicho. Ukiona ardhi ama eneo fulani hakuna baraka za Mungu ni kwa sababu ya laana iliyofanyika miaka hiyo. Na ukiona taifa linafanikiwa ujue limebarikiwa kwa sababu hakuna mambo ya hovyo hovyo. Tunaelewana vizuri? Hii tabia si mmeisikia? Ipo haipo? Ipo haipo? Wanaofanya hivyo mnawajua hamwajui? Tutakuwaje na kizazi cha mwaka 2040 50 kama tusipowajali sasa? Sasa nataka niwatahadharishe wale wote wenye tabia namna hiyo, wale wote wenye tabia namna hiyo, serikali ina macho kuliko unavyofikiri. Tunajua hadi unapolala hadi uvunguni kwako, tutakunyakua kama mwewe na hautaonekana tena, hautaonekana. Msije mkasema ni wale watu wanaosema haonekani, hawajulikani kwa sababu ya tabia za hovyo. Tutakuwa tunatiana aibu. Tumetengeneza misingi imara na mataifa makubwa, na mimi kule nilikuwa napiga kifua mbele kwamba watutembelee kwa sababu sisi ni wakulima. Kuna jimbo moja nilitembelea linaitwa Pennsylvania. Mkulima mmoja kule anaweza kuirisha Tanzania au Dar es Salaam yote. Mkulima huyu kama ni mkulima ni mkulima kweli kweli, kama ni mfugaji anafuga kweli kweli. Na mimi nimewakaribisha kuja Tanzania. Na tukiwa bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, wale watu walikuja Dar es Salaam, lakini hakupata muda wa kuja kuwaonyesha huku nyumbani. Kwa hiyo waliishia Dar es Salaam, tuliyajenga pale, wamerudi tena, lakini awamu inayofuata watakuja wapi? Huku nyumbani, ambao tumesema tumetengeneza urafiki kati ya jimbo la Busokelo na state inayoitwa Pennsylvania. Busokelo oye! Busokelo oye! Sasa wakianza kusikia tabia ambazo sisi wao ndio walikuwa wanafanya zamani, alafu sisi ndio tunaanza kufanya sasa, tutaonekana watu ajabu sana. Kila mmoja awe mlinzi wa mwingine katika jambo hili, tuzuie kwa wazi kabisa pasipo kuoneana haya. Hatuwezi kuwa na kizazi ambacho kimepotoka katika maadili na miiko tuliyoachiwa na babu zetu. Hata dini tu, hakuna dini inayoruhusu mambo haya, iwe dini ya Kiislamu wala dini ya Kikristo, hakuna, si ndio? Kama wewe umeambiwa kufanikiwa kwako ni kwa sababu ya kuulawiti watoto, umekosea sana. Na hata wewe mganga wako, kwa nini yeye hafanikiwi? Busokelo oye! Busokelo oye! Hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kwenye halmashauri yetu ya Busokelo na alitoa salamu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Busokelo, mlijitokeza kwa wingi na aliniambia ya kwamba amepokelewa vizuri sana, na mimi nilikuwa nafuatilia kwa karibu. Nikutendaga fijo mkasusisi na lenga ngalipu isikulera.
Akaruru, akaruru, akaruru.
Salamu zenu zilimfikia Mheshimiwa Rais na mimi pia nikiwa Marekani zilinifikia. Hongereni sana na jipigeni makofi mengi sana. Kitendo cha kuwapokea viongozi vizuri, tafsiri yake haya maendeleo mnayoyaona, iwe barabara, iwe maji, iwe lami, iwe kila kitu mnachokiona, maana yake mnakaribisha haya maendeleo kwa ukaribu zaidi. Mnakaribisha haya maendeleo kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wao wakiondoka hapa wanakuwa na jambo moja tu, kwamba Busokelo ni watu wa maendeleo. Busokelo oye!
Busokelo oye! Na ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetujengea halmashauri bora kuliko halmashauri zingine zote Tanzania. Makofi mengi sana kwake. Tuna halmashauri ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 6.4 yenye vyumba zaidi ya 201. Hakuna halmashauri yoyote hapa nchini yenye vyumba 201. Jipigieni makofi kwa namna hiyo. Hii yote inawezekana ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo mzuri kati ya waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nilipokuwa kula Marekani nilijifunza mambo mengi. Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Uwanja wangu. Na kabla sijawaambia, nataka niwashukuru kwa mapokezi mazuri. Nawashukuruni sana vijana wa UVCCM, kwaya mmeimba vema, nawashukuru sana. Ngoma zimecheza vizuri hapa, nawashukuru sana. Magosi pamoja na MC na wewe ni kaisa labda kiuno kitakatika hicho, lakini kumbe hawavumi, lakini wamo. Nawashukuru sana. Sasa yale ambayo nilijifunza nilipokuwa kwa Marekani, kwa sababu ilikuwa ni safari ya kikazi, nilikaa kwa miezi mingi tu, lakini jambo la kwanza, tangu uwepo wa misingi ya nchi ya Amerika, wanachoamini wao namba moja, hata katika sarafu zao au kwenye pesa zao imeandikwa "In God we trust." Manake wanaamini katika Mungu. Wanaamini katika nini? Mungu. Lakini jambo la pili ambalo nilijifunza kwao, kwamba kila kitu kizuri wao wanaamini ulimwengu wote, dunia nzima iko Amerika. Kwa kitu chochote kizuri lazima kianzie kwao, alafu ndipo kiende mataifa mengine, ije Afrika, iende Ulaya, iende Asia, iende Australia, mabara mengine yote. Lakini wao wanaamini kila kitu kizuri kianzie kwao. Na mimi leo nataka niwaambie kitu kizuri katika halmashauri zote nchini tunaweza kikaanzia Busokelo, na tumeanza na jengo la halmashauri ya Busokelo. Kama mna ndugu, mna marafiki, mna majirani, waulizeni halmashauri bora na nzuri kuliko zote Tanzania zilizozishinda hata za mjini iko wapi? Iko Busokelo. Sisi sote tunaweza. Busokelo oye! Busokelo oye! Kwa kama wenzetu wanasema teknolojia yote Marekani inaogopa duniani na mataifa mengi. Wanasema ni taifa kubwa kuliko mataifa yote. Sio kwa ukubwa wa eneo, sio kwa ukubwa wa kuwa na watu wengi. Kama ni watu wengi basi ni Wachina. Wachina wako bilioni 1 na milioni 400 duniani Wachina. Kila sehemu unawakuta. Wapo Wahindi wako zaidi ya bilioni 1. Afrika hatujafika milioni 100. Amini sisi watu weusi hatujawa wengi kiasi hicho. Ni wachache sana. Amerika ina watu kati ya milioni 300 mpaka 400 ndio raia wa nchi hiyo ya Amerika, lakini inaongoza dunia nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maarifa alionayo kichwani. Wamekumbatia watu wote wenye ufahamu na maarifa ya dunia hii, wako kule. Watu ambao wana akili zaidi ya wengine wako kule. Busokelo oye! Busokelo oye! Naongea kama familia yangu ya wana Busokelo ili tuelekee na sisi huo mwelekeo, na sisi tumesema tunaweza, si ndio? Ndio kitu cha kwanza katika maisha. Jambo lolote unalofanya sema naweza, ukiri kwa kinywa chako kabisa kabisa ya kwamba wewe unaweza, sio mtu wa kushindwa, na sisi tunaweza. Sasa wanachokifanya wao, wanachukua mataifa ya Wahindi wanawaleta pale, watu wenye akili nyingi. Wanachukua Wachina wenye akili nyingi wamewaweka pale. Wapo Waisraeli wamewaweka pale. Wapo Wahindi wameweka pale. Kila taifa, mtu yoyote mwenye akili nyingi anawekwa pale, kwa maana moja tu, wengine ni wazuri sana katika teknolojia, ziwe simu, yawe magari, iwe teknolojia yoyote ya kwenda mpaka mwezini, anga za juu kabisa, nje ya ulimwengu huu, wako pale. Na ndio maana lile taifa linaogopeka duniani na mataifa mengine kwa sababu wamewekeza.
Wamefanya nini jamani? Wamewekeza. Wamewekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Na Mheshimiwa Diwani umesema vema hapa kwamba vijana wetu wengi wamemaliza vyuo lakini hawana ajira, na wengi wanaranda mitaani, si ndio? Na wengine wamekuwa bodaboda, na wengine wamekuwa wakijishughulisha shughuli ndogo ndogo. Lakini mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema ya kwamba tunakwenda kufungua dirisha la mikopo mwaka huu kuanzia mwezi wa 7, na serikali ilishatangaza wanawake na vijana wote, fedha zipo tayari. Makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuwawezesha vijana ili nasi tuishi maisha ya miaka 5, 10, 20 mbele. Busokelo oye! Busokelo oye! Kingine nilichojifunza kule, kwa sababu wamewekeza sana kwenye elimu, na sisi Busokelo tumeweza kuwekeza. Kwa taarifa yenu, tuna shule zinazofanya vizuri sana ndani ya halmashauri yetu ya Busokelo, ambako Watanzania wengine wanaoishi Dar es Salaam, iwe Mbeya, iwe Mwanza, watoto wao wanawaleta Busokelo. Tuna shule moja inaitwa Busokelo Boys na Busokelo Girls, ndizo zinazoongoza mkoa mzima wa Mbeya. Tujipongeze. Tunaelekea kwenye nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi kwenye jimbo hili. Naamini tunaweza. Naamini tunaweza. Lakini jambo lingine ambalo nilijifunza nilipokuwa kule, huu mwaka tuko mwaka gani? 2000 na ngapi? Hivi mnaamini ya kwamba kuna watu wanaishi mwaka 2040? Tuko 2024, lakini kuna wenzetu mataifa mengine wanaishi mwaka 2050, 2040, 2060. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Maana yake nini? Maana yake ni jambo moja tu. Kitu ambacho tunakifanya leo sisi, wenzetu walikifanya miaka ya 2004, 2010 nyuma, ndio sisi tunakifanya leo. Lakini tutakapofika mwaka 2040, kwa sababu wanaishi 2040, mambo yao, kufikiri kwao, teknolojia wanaofikiria kwamba ifikapo dunia mwaka 2040 itakuwaje, watu hawa watahitaji vitu gani, watu hawa watahitaji kwenda wapi, miundombinu iwekezejwe na vitu kama hivyo. Ndio maana nasema wao wanaishi 2024, lakini mawazo yao, teknolojia yao ni ya 2040, zingine mpaka 2060 au 50. Sisi nasi tunaweza.